Afadhali hata nimekuona. Kwa sababu sio kwa kawaida ya mji huu. Unajifanya usikia au?
Sasa mimi sio najifanya sisikii.
Unasikia kwa sababu unajua uliolitenda. Yaani sasa hivi kulala saa 11. Ukionekana saa 12 ndio kusha habari. Yaani alafu wewe nakujua mwanao anaitwa Zai. Sijui Zai umemfanyaje? Mtoto amekuwa kama chura. Yaani akipita hapa ndio ikawa inawezekana hata sasa hivi hapa anaweza kupita. Ukimtaja tu. Sasa nisikilize. Mimi sijui ulichomfanya Zai ni nini. Kwa sababu sasa hivi hata ukiingiza demu ndani imekuwa matatizo, hatuna upwiru.
Sasa mpambane na hali zenu, kwani mimi ndio sababu yote kusema nyinyi mpaka ukulu msiusikie? Eh?
Ndio. Ukimwingiza demu ngoma haifanyi kazi. Sijui umenielewa? Sasa nisikilize kwa makini ninachokwambia sasa hivi. Hii sura nadhani mimi unifahamu. Mimi naitwa Mr. Black. Unielewa? Ndo mara yako ya kwanza kuniona, afu ndo mara yako ya mwisho kuniona. Ukiona tena hii sura imekuja kwako.
Pro Sound.
Tume. Yaani kabla sijafungua kitabu cha shari, wewe mwanamke ulikuwa wapi? Yaani ungejua tunavyokutafuta kama mbaa wewe. Nashukuru Mungu hapa ndio umenikuta mimi peke yangu. Yaani tungekuwa hawa watatu tungekuwa tushakudidimizia hapa tukakutupia kwenye miwa huko. Mwanamke mbaya wewe unatupa tabu wenzako. Hatuishi kwa amani, hatuishi kwa raha. Sijui umeenda kujiswekea wapi sijui. Maana kwa kutoka mji huu sio kweli. Itakuwa kuna sehemu ulienda kujisweka. Yaani si unatupa shida kila siku. Mwanamke ulivyokuwa habithi lo amali wewe. Yaani nisikilize nikwambie, kama nilivyokuambia, tungekuwa watatu hapa, tungekuwa tushakumaliza. Shukuru Mungu na hapa ndio hivyo.